Mambo vipi mtazamaji wa Vibez News? Karibu sana kwenye Weekend Waves ya Vibes. Na leo bwana tupo live na Madini, msanii wa muziki wa Bongo Flava. Tutaenda kupiga naye story atuambie. As you know, ameweza kuachia ngoma mpya ambayo ameipa jina la Kama. Sasa tukamsikilize mwenyewe atuambie namna ambavyo idea aliipata, zile feelings wakati anaandika mistari na mambo mengi sana. Ikiwezekana atuambie ni nani ambaye ameweza kumteka jamaa kiasi kwamba siku akiachwa atanyong'onyea. Madini, mambo vipi? Afya ipoje mzee?
Mambo poa, niko na afya njema kabisa, nashukuru Mungu.
Naona bana msanii upo kwenye penzi jipya. Ni nani huyo aliyekuteka ambaye akikuacha utatapatapa na kunyong'onyea mzee wangu?
Kuzamia kwenye penzi naweza nisiwe nimezamia mimi, lakini nimezungumzia uhalisia ambao upo. Nitolee tu mfano kwa watu, kwa mtu yoyote ambaye yuko kwenye huba zito, ikitokea mpenzi wake amemwacha kwa ghafla, sidhani kama anaweza kujisikia poa kwa mtu yoyote, sio kwangu mimi tu.
Okay.
Kwa hiyo imekaa hivyo. Yeah, tumezungumzia maisha ya watu.
Mzee wangu, Kama ni ngoma kali sana, melody zimetulia, lakini mimi bwana, kwa upande wangu sehemu ambayo imenivutia zaidi ni ile title yako. Yeah.
Ni mimi tena Madini.
Mwenyewe ndo umepita unyama. Ile title mwanangu ulioanza nayo imekaa unyama sana. Hebu tuambie idea ya ngoma ilipatikanaje na ulikuwa kwenye moment gani wakati unaandika?
Nashukuru sana ya ngoma ni kali, ngoma ni kubwa, melody ni tamu. Shout out sana kwa producer Darwin, mdundo umeshiba. Yeah. Nilikuwa kwenye moment nzuri tu kama nilivyosema, nimwagie maua yake pia producer kwa sababu naye alikuwa na kwenye moment nzuri, na ndio maana tukapata kitu kikali kama hiko. Wimbo ni mzuri, mdundo umeshiba. Yeah.
Okay, sawa mzee wangu, hebu niambie kwa uchache, unaizungumziaje game ya Bongo Flava sasa hivi? Kuna wana wana hasira kweli kweli, kuna wana wameacha EP, lakini single track zipo za kutosha. Wewe kwa upande wako ipoje?
Bongo Flava inaenda vizuri tu kwa namna ambavyo mimi naona. Na kuhusiana na EP au album, watu wametoa ma EP, ma album. Kwa upande wangu mimi kwenye career yangu bado sijatoa EP wala album, lakini inshallah panapo majaliwa nitakuja na EP na album kwa sababu mangoma ni mengi, ni mengi sana.
Madini, miaka miwili iliyopita uliachia miongoni mwa hit song zako Tunapendana ukiwa na Angela, kipindi hicho akiwa pale Konde Music Worldwide. Sasa watu walipokea combination yenu vizuri sana, mimi ikiwa miongoni mwao, nilipenda sana. Hebu tuambie sasa hivi ukaribu wako na Angela upoje, lakini je, haujawaza kurudi naye tena kwenye mdundo mwingine?
Ya, nashukuru Mungu, ngoma ilikuwa ni kubwa sana, Tunapendana ilikuwa ni ngoma kubwa na ni miongoni mwa ngoma zangu ambazo zilienda sana mtaani, watu waliipenda sana. Na uhusiano wetu mimi na Angela ni uhusiano, tuna uhusiano mzuri tu. Tuna uhusiano mzuri na dada yangu, nampenda, alifanya wimbo kwa Raf na nini, na watu wategemee lolote kwa sababu bado tunaendelea kufanya. Yes, wategemee lolote, hata kama sio kwa Angela, kwa msanii yote wa kike mwingine tunaweza tukafanya. Yeah, lengo tu ni kupeperusha bendera yetu na muziki wetu kuufikisha mbali. Yeah.
Tumeona baadhi ya mastaa kutoka Bongo majina yao yameweza kuwa pia kwenye tuzo za Grammy, kwa mfano AY, Abigail, Harmonize na wengine wengi. Hii inaongeza kitu gani kwenye muziki wetu?
Ni kitu kizuri, ni kitu kizuri, inaonyesha taswira nzuri. Kama wasanii wetu wameamini kwenye Grammy, ni kitu kizuri, ni kitu kikubwa. Inatuonyesha kwa sisi wasanii wa chini tuendelee kutengeneza muziki. Mimi nafikiri muziki mzuri ndio utatufanya kuweza kuleta hiyo Grammy. Yes.
Unawishi siku moja na wewe ufike huko.
Yeah, kwa msanii yote ambaye anapambania muziki wake, sidhani kama kuna msanii ambaye anatamani kuishia kati. Sio kwangu mimi tu, ni kwa wasanii wote. Kila mtu anatamani kufika mbali. Sasa kama mimi natamani kufika mbali sana, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitafika na nitafikia huko kabisa mbali, yani hayo magrami na sisi tuyalete Tanzania, itakuwa poa sana.
Mwaka unaelekea kuisha mzee wangu, tarajia kitu gani kutoka kwa Madini kwenye hii miezi miwili iliyobaki, au ndo kama imetutosha yani?
Bado hatuwezi kuishia kwenye kama, kwa sababu bado kuna mwezi wa 11, wa 12, lolote linaweza kutokea, na huu ni mwanzo. Nimeanza na kama, Na nimekuwa hapo awali nimekwambia kuna mangoma mengi tumerekodi. Mimi nawishi kila mwezi nitoe ngoma, kwa hatuwezi kuishia kwenye Kama tu. Mangoma ni mengi, watu tu waendelee kunisupport, waendelee kumsupport Madini, wakasubscribe my YouTube channel Madini_TZ. Nafikiri kuna vitu vingi vinakuja kutoka kwa Madini kwa mwaka huu. Yeah.
Okay, hapo hapo kwenye support tuzungumzie hiyo engo. Kwa namna ambavyo wewe unaona support ambayo unaipata kutoka kwa mashabiki na support ambayo na support ambayo unaipata kutoka kwa wasanii wenzako vinafanana? Kwa sababu pamekuwa na malalamiko mengi sana hasa kwa upande wa muziki wa watoto wa kike wakilalamika kwamba wenyewe kwa wenyewe hawapeani support. Je, kwa upande wako mabraza vipi, wanatoa support?
Mimi kwa upande wangu, unajua kila msanii ana ladha yake na muziki wake. Kwa upande wangu mimi mashabiki support wanaonipa, mimi naona ni sawa tuna wasanii wengine, ila kwenye ukuaji ndo bado tunaendelea kukua. Mimi nafikiri vitu vizuri, nyimbo nzuri na kupush ndo kutanifanya watu waendelee kunipenda na kufikia lengo na kufikia kama kufikia ukubwa huu ambao wafikia watu wengine. Support inafanana. Yes.
Sawa bana, haina noma. Tumalizie lolote la kumalizia kwa mashabiki zako wa Dodoma, lakini nje ya mipaka ya Dodoma.
Oh, nashukuru sana. Wimbo ni mkali. Cha mwisho cha kumalizia ni waombe tu mashabiki zangu wakasubscribe YouTube channel, ku like na comment. Ngoma tayari imetoka, inapatikana all digital platform. Ukiandika Madini TZ YouTube unapata wimbo unaitwa Kama. Ukienda Boomplay, Spotify, Audiomack wimbo unaweza ukaupata. Na pia nitoe shout out sana mjengoni hapo kwa kusupport media zote. Shout out sana kwako Sid. Bana, noma sana. Hala.
Kama ikitokea siku umeniacha, nitanyong'onyea, nitatapatapa. Natamani tukaishi kwenye sayari, yani mimi na wewe, ama tukaishi chini kwenye bahari, yani mimi na